Wenyeji wa kaunti ya Turkana sasa wanataka kunufaika na mapato yanayotokana na mabaki ya binadamu aliyewahi kuishi miaka mingi duniani.
Ni hali iliyochochea vuta nikuvute kati ya serikali na wenyeji wa Turkana ambao wanasema kwamba mabaki ya kijana wa miaka 16 yaliyopatikana eneo la Nariokotome, kaunti hiyo, na mwanasaikolojia Richard Leakey mwaka wa 1084 lazima yawafaidi.
Steve Shitera aliyekuwa Turkana anaangazia historia hii iliyowaacha wakazi na tamu chungu.
Kenya imetamba duniani kama kitovu cha binadamu kutokana na mabaki ya mtu mzima yaliyopatikana kaskazini mashariki mwa Kenya, eneo la Nariokotome, kaunti ya Turkana. Suala hili limeanzisha mchakato mpya wa kupigia debe utalii katika kaunti ya Turkana.
That we are going to bring these stories to Kenyans in writing, in print, on radio, and just continue to rediscover the country that we have.
Kutoka mji wa Lodwar, safari ni ya milima na mabonde. Barabara ni mbovu, jua ni kali. Lakini tulipiga moyo konde na tukafunga safari hiyo ya masaa 5. Safari iliyotufikisha eneo ambalo limekita katika madaftari ya historia duniani.
The first man was excavated at Nariokotome in Turkana. And that man is believed to be an ancestor for the whole world.
Hapa ndipo mabaki ya Turkana Boy yalipopatikana. Eneo hili limezingirwa na ua wa seng'enge. Na ajuza huyu ndiye msimamizi na mmiliki wa ufunguo wa lango la kuingia eneo hili. Eneo hili linasalia mahame na mnara huu ndio ishara ya pekee kwamba hapa ndipo. Mfano wa mabaki ya kijana huyo wa Turkana yametundikwa chini ya mnara huu. Ni ari ya kila mmoja kufika hapa kama kumbukumbu. Lakini hakika hali ilivyo ni vigumu eneo hili kuvutia shughuli zozote za utalii, kwa kuwa miundombinu kama vile barabara iko katika hali mbaya. Na ni hali ambayo imewachochea wakazi kushinikiza serikali kuimarisha hali hapa, angalau wanufaike na rasilimali kutoka kaunti yao.
There are plans underway.
Lakini kwa mujibu wa wataalamu wa historia, mabaki hayo ni hazina kubwa ya taifa.
It is the only almost complete skeleton of an Homo erectus we have in the entire world. And it is nowhere else stored. It is in National Museums of Kenya. In a strong house, hata ukibom Nairobi leo, it will still survive. So, msidhani iko America, iko wapi?
It's very, very serious business here.
Mkurugenzi wa sayansi ya binadamu katika makavazi ya kitaifa alitufungulia chumba maalum katika makavazi ya kitaifa jijini Nairobi yalikohifadhiwa mabaki ya Turkana Boy, na akatudokolea umuhimu wa kuweka mipango mahususi ya kutumia turathi za kitaifa kama kitega uchumi.
South Africa has done very well. They market South Africa as the cradle of humanity, of mankind, in a big way. I think as a country, we need to come out really out of our closet and talk about Kenya being the cradle of humanity.
Bila shaka ni changamoto kwa serikali kuweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba utalii unabobea, kwa kuwa Kenya ina rasilimali chungu nzima ya kuwezesha ukuaji wa uchumi. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, kutoka kaunti ya Turkana.